Waheshimiwa wakuu wa mikoa ambao mpo hapa, waheshimiwa wabunge wenzangu kutoka mikoa yote mitatu, waheshimiwa wajumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa na viongozi wote ambao tumefuatana na katibu mkuu. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru sana mwenyekiti wetu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkuu wa mkoa na wenzao wa mikoa ya Pwani na Morogoro kwa maandalizi makubwa na mazuri sana ya mkutano huu. Tunawashukuru kwa sababu mimi na Mheshimiwa Jerry Silaa tumezunguka, hii ni kanda ya saba, na tulikuwa tunaogopa huko kote tulikopita mikutano ilikuwa imejaa sana, tukasema tufika Dar es Salaam mkutano ukawa haujajaa itakuwa ni aibu kwa mimi na Jerry Silaa. Kwa hiyo Mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam na RC na viongozi wenzako wa mikoa miwili, tunawashukuru sana kwa heshima ambayo mmeipa sisi mkoa wa Dar es Salaam, lakini sisi vijana wenu ambao tuko katika msafara huu. Ndugu katibu mkuu, jambo la pili, Dar es Salaam oye! Sasa huko kote tulikopita watu walikuwa watulivu sana. Hii hali ya kuzunguka zunguka, naomba watu wa Dar es Salaam tusikilizane, tutulie, na vijana wetu wa itifaki wazingatie hilo ili watu wa movement zipungue. Ndugu katibu mkuu, nataka niseme mambo matatu tu kwenye hadhara hii ya Dar es Salaam. Na kwa taarifa yako katibu mkuu, hapa Dar es Salaam jambo hili wameshalisikia, tumeshalifanya sana. Kwa hapa tunatoa muhtasari tu, lakini kabla sijafanya hivyo, mimi ni mbunge wa jimbo la Ubungo Dar es Salaam. Ubungo oye! Hapa kuna watu wa Ubungo hapa, niwaone watu wa Ubungo. Ubungo oye! Uniruhusu niseme mambo mawili tu kuhusu Ubungo. Jambo la kwanza, Ubungo na Dar es Salaam kwa ujumla, ahadi zetu zilikuwa mbili kubwa. Ya kwanza zilikuwa tatu. Ya kwanza ilikuwa barabara, ya pili barabara, na ya tatu ilikuwa ni barabara. Katibu mkuu, nikutaarifu kwamba bila kwenda kwenye details, nikutaarifu kwamba katika jimbo la Ubungo ujenzi wa barabara unaendelea, tunakwenda vizuri, DMDP imeshaanza na tunatarajia ifikapo mwaka 2025 kama tulivyoahidi, angalau asilimia 50 ya barabara za mitaani ziwe za lami. Hilo linakwenda vizuri. Jambo la pili, sisi Ubungo, ndugu katibu mkuu, ni wafanyabiashara. Hapa Gwajima amenichokoza, amehesabu mpaka kondoo na lazima nimjibu kidogo. Sisi kule kwetu ni wafanyabiashara, tuna hoteli 60, tuna guest house 359 na Sinza peke yake ziko guest house 92. Sinza tu ndani ya kata moja guest house 92, saluni aina 51, bodaboda zipo zaidi ya 4,000. Kwa ndugu yangu Gwajima, wewe endelea kuhesabu kondoo, sisi tunaendelea kuhesabu biashara ndani ya jimbo la Ubungo. Sasa nije kwenye mada ya leo, CCM oye! Kwenye hili swala la uwekezaji wa bandari, mjadala umekuwa mzuri na mkubwa, na ni jambo jema kwamba katika nchi yetu tunajadiliana. Nchi ambayo watu wake hawazungumzi, hawajadiliani wala hawabishani, ni nchi ambayo kidemokrasia haipo hai. Kwa hiyo mjadala ambao umekuwepo ni jambo lenye afya, na sisi kama Chama cha Mapinduzi na kama serikali tunalikaribisha. Na kwenye mjadala huu tuna makundi matatu makubwa. Ukifanya uchambuzi unakutana na makundi makubwa matatu. Lipo kundi la kwanza ambao wanasema huwa tukagawa bandari, kagawa mpaka anga. Kwa hivyo sisi tunapokuja kwenye mikutano hii tunahangaika na kundi gani? Moja, kwa niaba ya serikali, serikali haina tatizo na kundi la kwanza, kwamba uwekezaji ni mzuri, mkataba ni mzuri, Wala serikali haina tatizo na kundi la pili kwamba uwekezaji ni mzuri, lakini kuna baadhi ya vipengele vya mkataba viangaliwe. Jambo hili serikali haina tatizo, kama ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu alisema bungeni kwamba maoni ya Watanzania yamesikilizwa na hofu zao yatazingatiwa kuhakikisha kwamba yanafanyiwa kazi. Na hatuna tatizo na kipengele hiki kwa sababu na kundi hili, kwa sababu tunatambua kwamba mkataba huu kama ilivyo mikataba mingine si moja ya vitabu vitakatifu. Serikali haijasaini Biblia wala haijasaini Korani, imesaini mkataba. Mikataba yote duniani huwa inarekebishika na kipo kipengele ambacho kinaruhusu marekebisho. Na katika mkataba huu kama wanasheria wasomi walivyoeleza Mheshimiwa Msando na Mheshimiwa Joyce Slaa, ipo ibara ya 22 ambayo inaruhusu marekebisho. Kwa hivyo serikali haina tatizo na wataalamu na Watanzania wenye nia njema wanaosema uwekezaji uendelee, lakini baadhi ya vipengele katika mkataba viangaliwe. Serikali itazingatia maoni yao na kuyafanya kazi. CCM oye! Hapo vipi? Hapo vipi? Lakini lazima niseme kwamba tuna tatizo na kundi la tatu, kundi ambalo linasema serikali imeuza nchi, imegawa bandari zote, uwekezaji huu hauna maana, ni wizi mtupu. Sasa wanaosema tusikilize maoni yetu, haya ni maoni ambayo hapana, haya si maoni ya maana. Kwa sababu moja, niwahakikishieni, serikali na mtu yoyote katika nchi haiwezi kuuza bandari na bandari haiuziki. Kwa hiyo ukisema maoni haya tuyasikilize, hatuwezi kuyasikiliza. Ukisema tukubali kwamba eti mkataba tuliosaini ni mkataba wa ovyo kuliko yote Tanzania hii, hiyo hapana, hatuwezi kukubali kwa sababu ni uongo. Na akikwambia mkataba ni wa ovyo kuliko yote, muulize wewe umewahi kuona mkataba gani mwingine zaidi ya huu? Huu ndio mkataba pekee tangu nchi iumbwe wa iga ambao upo kwa public. Kwa hilo hatuwezi kulikubali. Lakini jambo jema ni kwamba kundi hili la tatu ni la watu wachache, na bahati nzuri kwa mkutano wao wa jana Bukoba wamejibainisha wazi wazi. Kundi la tatu, katibu mkuu, lisikupe tabu, ni kundi la watu ambao ni wapinzani wa Chama cha Mapinduzi. Wananchi walio wengi wapo kundi la kwanza na la pili. Hili kundi la tatu la kudanganya watu kwamba nchi imeuzwa ni kundi la wapinzani wetu, na kama ni kundi la wapinzani wetu tuna haki. Na katibu mkuu, nikusifu sana viongozi wetu wakuu kwa hiki ambacho umekifanya. Lazima kundi hili lijibiwe. Na wana CCM wa Dar es Salaam, niwahakikishieni, tumepita kanda saba, tumewajibu kisawasawa. Hakuna Mtanzania yote mwenye akili kwa sasa anayeamini eti bandari zetu zimeuzwa. Hapa Dar es Salaam wapo, kuna mwana Dar es Salaam ambao anasema bandari imeuzwa, wapo. Dar es Salaam oye! Kwa hiyo tumewajibu na tutaendelea kuwajibu, na majibu yao yapo ya kina na kwa usahihi unaostahili kama ambavyo mmeona. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo nilitaka niweke vizuri katika makundi hayo. Na la pili, tusisitize tena kama alivyosema Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba bandari, mkataba huu tuliosaini unahusu bandari ya Dar es Salaam Na moja ya maeneo, na tumewapa mpaka hesabu kwamba mwekezaji huyu anapewa 8% pekee. Kwa hiyo uongo huo pia tumeukanusha vizuri kwamba mwekezaji anapewa sehemu ya eneo, hapewi yote. Tumekanusha vile vile kwamba sio kweli kwamba katika uwekezaji huu alikuwepo mwekezaji mmoja tu, kwamba serikali ililala ikaamka ikaibuka na mwekezaji mmoja bila ushindani anaitwa DP World. Ukweli ni kwamba tulikuwa na wawekezaji walioomba 7 kutoka nchi zaidi ya 5. Wapo wawili kutoka China, alikuwepo mmoja kutoka India, walikuwepo wawili kutoka Falme za Kiarabu UAE, alikuwepo wawili kutoka Ulaya, jumla 7. Na baada ya serikali kwa ushauri wa wataalamu kujiridhisha, hatimaye akachaguliwa huyu anaitwa DP World. Kwa hiyo hili lenyewe tumelisema mikoani na tunalisema hapa na tumelikanusha, na tunashukuru kwamba wananchi wengi wameelewa. Kwa hiyo kimsingi, ndugu katibu mkuu, hoja za kitaalamu na hoja za kisheria zote zimeshajibiwa. Hoja pekee ambazo tunapambana nazo na tunaenda kupambana nazo ni hoja za kisiasa ambazo nitazisema kidogo, lakini atakuja hapa mbobevu ndugu yetu Stephen Wasira Tyson atasema vizuri. Nisisitize, hoja za kisheria na hoja za kitaalamu zote zimejibiwa kwa ufasaha na Watanzania wengi wameelewa. Hoja zilizobaki ni za kisiasa na hoja za kisiasa hujibiwa kisiasa. CCM oye! Wangapi bado wako katika mkutano wanasikiliza? Nione mikono yao. Wangapi wanasikiliza? CCM oye! Sasa jana Bukoba wameanza kulia kwamba CCM inazunguka mikoani. Sema wewe, walizoea hawa bwana Operation Sangara, sijui Operation Kuku, Operation Udini, wanazunguka we, wanapiga kelele, hawajibiwi. CCM ya Samia na Chongolo ipo tofauti. Hoja zote za majukwaa zitajibiwa kwenye majukwaa, sawa sawa. CCM ya Samia, CCM ya Chongolo itajibu hoja zote za kisiasa. Ukienda kwenye TV tutakujibu kwenye TV. Ukienda kwenye jukwaa tutakufuata kwenye jukwaa. CCM oye! Walizunguka, tunazunguka. Leo Chongolo yupo Dar es Salaam, Kinana yupo Mara. Hiyo ndiyo CCM ya Samia. Samia oye! Na tuwahakikishie wana CCM na Watanzania wote, hii CCM imejipanga balaa. Kama ni kipigo, tutawapa kipigo sawa sawa, na kipigo ni cha hoja, na hoja tunazo. Bahati nzuri baadhi yetu tunawajua. Kwa CCM tutulie, tujenge chama chetu. Chama hiki kipo salama. Nihitimishe kwa sababu bosi wangu katibu mkuu wa katibu wa CCM ameniaa, tuongee kwa kifupi ili Tyson Wasira na katibu mkuu wapate nafasi kubwa. Nihitimishe mambo mawili. La kwanza niwahakikishie kwamba serikali katika sera za uwekezaji na mipango tumejipanga vizuri. Rais wetu ana nia na dhamira njema ya kukuza uchumi wa nchi yetu kupitia uwekezaji kutoka nje, uwekezaji wa ndani, Na uwekezaji wa wafanyabiashara wetu wadogo wadogo. Hapo vipi? Ni muhimu tukamunga mkono, tupo thabiti vizuri. Na la mwisho, kwa sababu ni mara ya kwanza nazungumza katika mkoa wa Dar es Salaam baada ya Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa waziri wa nchi, ofisi ya Rais, mipango na uwekezaji, nichukue nafasi hii kwa niaba ya wananchi wa Ubungo kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa heshima na imani ambayo ametupa, na nimwahidi kwamba kazi ambayo ametupa tutaifanya kwa bidii, weledi na heshima kubwa na utiifu kwake mwenyewe, kwa serikali yake na kwa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Samia oye! Ndugu Katibu Mkuu, nakushukuru sana kwa nafasi hii, asante sana.